Kwenye maisha yetu ya mafanikio kuna watu ambao kupitia wao kwa namna moja au nyingine wameweza kusababisha sisi kama sisi kuweza kuyafikia malengo yetu au kukamilisha michongo ambayo huenda bila watu hao tusingeweza kupiga hatua. Na huu ndo mchongo ambao upo katika maisha yetu ya kila siku. Yaani kama mzazi hatakupa backup, basi utaona kuna watu baki wanaweza kukuvusha katika hili na lile, ili mradi tu kuweza kupeana backup, yani kuvutana mikono kuweza kufika sehemu fulani. Sasa Tyga Taylor anaamini kuwa Lil Wayne ndo mtu muhimu sana kwenye maisha yake ya muziki, kwani isingekuwa Lil Wayne huenda tusingemjua Tyga. Tyga ambaye alisainiwa chini ya Young Money akiwa na umri wa miaka 17 tu. Kwa kuonesha appreciation Tyga kupitia album ya Legendary kuna track linaloitwa Light Skin Lil Wayne. Hili ni single ambalo alilifanya kama dedication kwa rapper Lil Wayne kutokana na mchango wake kwenye game la Tyga. And siku ya Jumatatu Julai 8, Tyga ameachia video ya hili single la Light Skin Lil Wayne, ambapo ndani ya hii video Tyga amerudia na kuchukua vipande vya videos 5 tofauti tofauti ambazo ziliwahi kufanywa way back na rapper Lil Wayne. Yani ameamua kurudia shots ambazo Lil Wayne amewahi kuzihusu kwenye video zake za way back. Kupitia Light Skin Lil Wayne, ngoma la Tyga, vipande vya videos ambavyo amevichukua toka kwa Lil Wayne ni pamoja na shots kutoka kwenye ngoma la Amil, Fireman, Go DJ, Lollipop pamoja na Money on My Mind. Hizi zote ni ngoma za Lil Wayne ambazo alizifanya way back. Tyga ameamua kushow love kwa kuchukua shots zote ambazo Lil Wayne alizifanya kupitia hizi videos 5, yani Lollipop, Go DJ, Money on My Mind, Amil pamoja na Fireman. Back in that time hizi ngoma zote zilifanya vitu vya ajabu sana, vitu vya ajabu positive kwenye career ya muziki wa Lil Wayne that time. Unaikumbuka video ya Amili ya Lil Wayne ambavyo Lil Wayne alikuwa anashuka kwenye tour bus afu yuko kifua wazi anachanika sana, alafu mlango wa tour bus unafunguliwa na bouncer and then jamaa anashuka anachanika mbaya mbovu, afu kuna wapambe wanaanza kumfuata. Sasa hiyo scene kwenye ile ngoma jipya la Tyga Light Skin Lil Wayne amechukua hicho kipande, yeye pia anashuka kwenye tour bus, yuko kifua wazi, anafunguliwa mlango na bouncer and then anashuka anachanika mbaya mbovu. And then kuna sehemu pia wapambe wanaanza kumfuata, yani jamaa yuko busy anachanika mbaya mbovu. Hii ni shot moja kali sana ambayo director pamoja na Tyga mwenyewe ameitendea haki. Yani eneo ambalo Amil video ya Lil Wayne iliweza kufanyika kwa hiyo shots, yani kumuona anashuka kwenye tour bus anafunguliwa mlango na anachanika mbaya mbovu, ndo hilo hilo eneo ambalo naye kairudia, yani kaifanyia pale pale and then kaimada, yani kaitendea haki. Pia single la Lollipop kutoka kwa Lil Wayne ambayo alimpa shavu Static back in that time, moja kati ya single ilikuwa heavy sana na aliweza kufanya vizuri sana kwenye career ya muziki wa Lil Wayne. Kuna vipande pia Tyga kupitia Light Skin Lil Wayne ameweza kuchukua kutoka kwenye hili single la Lollipop. Vipande ambavyo Tyga kaviiga kutoka kwenye single la Lollipop ni ile sehemu ambayo Lil Wayne yupo na watoto, yani yuko na babies kwenye basi, afu anachanika mbaya mbovu, afu watoto wana dance. Tyga pia kaweza kurudia hiyo scene, lakini pia kuna scene kupitia Lollipop Lil Wayne anaonekana yupo nje ya club kama barabarani hivi, kavaa cap nyekundu, ana gloves and then kavaa kikoti, alafu anachanika mbaya mbovu. Sasa mnyama Tyga akaamua kuichukua hiyo scene kaiweka kwenye Light Skin Lil Wayne, bonge moja la single ambalo kwa sasa hivi limekuwa na mapokezi makubwa sana kwa mashabiki wa Tyga na mashabiki pia wa Lil Wayne, something which is good to Tyga. Shots zingine ambazo Tyga akazichukua kutoka kwenye single za Lil Wayne ni pamoja na Fireman, na kupitia Light Skin Lil Wayne kuna shot Tyga kavaa bandana nyekundu kichwani na vesti nyeupe. Hiyo ni shot ambayo inapatikana kwenye ngoma ya Lil Wayne inaitwa Go DJ. Yaani jamaa kaamua kupita vile vile. Tyga kwenye hili single la Light Skin Lil Wayne ameshangaza watu sana kwa creativity aliyoitumia, huku credit kubwa zikienda kwa director wa hilo single. Yaani director ameamua kutumia creativity ya kutosha sana. Siku zote huwa ni ngumu sana kurudia kitu cha mtu ambacho alikifanya way back and then ukakirudia alafu bado kikawa soundable, kikawa kitamu, kikaweza kuvutia wengi. Yaani si tu kwa mashabiki wa muziki wa sasa, bali hata watu ambao walimisi kuona muziki ambavyo zamani ulikuwa ukifanyika. Sasa director kaweza kufanya haya maajabu positive kupitia hili single la Tyga ambalo linapatikana kwenye album ya Legendary. Hii ni album mpya kutoka kwa Tyga. Cha kushangaza zaidi, watu wengi walidhani kuwa hili single la Tyga ambalo linapatikana kwenye album ya Legendary, walijua kuwa huenda Lil Wayne alikuwa anapatikana kwenye hili single. Yani Tyga amempa shavu Lil Wayne, kitu ambacho sio. Hii ni appreciation song, yani kaamua kufanya dedication kwa mchizi kutokana na kupay part kubwa kwenye maisha ya muziki wa Tyga. Lil Wayne kupitia ukurasa wake wa Instagram alisema tu kuwa hana maneno ya kusema, ila anafurahi sana kwa heshima aliyopewa na Tyga kwa kuzirudia ngoma zake ambazo zilikuwa dope back in that time, na hata ngoma Alivyoisikiza pamoja na kuitazama video yake, amejiona mtu wa kipekee sana kutokana na hii appreciation ambayo amefanyiwa na mnyama Tyga. Unajua hii miaka ya nyuma kidogo Drake alivyoanza kuchora tattoo kwenye mkono wake wa kushoto upande wa nyuma akamchora Lil Wayne kama njia ya kumkubali na kumheshimu, lakini pia ku appreciate kile ambacho alimfanyia kwenye game. Mpaka leo tunamjua Drake, mmoja kati ya biggest artist worldwide. So Drake pamoja na Tyga wamefanya kitu. Wewe mwana SNS, ni kitu gani unaweza kufanya kama sehemu ya kumbukumbu ya mtu muhimu kwenye maisha yako? Sema kitu nao in your comment. Ujue hata hii cover ya album ya Legendary kutoka kwa Tyga ambayo imetoka hivi juzi ni copy ya cover ya album ya Carter 2 kutoka kwa Lil Wayne. Sema Tyga alichoongeza kwenye hii cover ya album ya Legendary ni wale bebes wawili ambao wanaonekana kwenye hiyo cover, but amekopi kila kitu kutoka kwenye cover ya album ya Carter 2 kutoka kwa Lil Wayne. It's all about love, it's all about appreciation. Hii ni SNS Simulizi na Sauti. Mimi naitwa Jacob Medek Zedek, Giant Man with the magic voice. End of the story.